Simba kwenye counter play na long ball attack wako vizuri. Ukija kwenye goalkeeper long distance pass yuko vizuri, na hata mazoezini Manula anafanya vizuri. Ukiangalia bounce and catch, turn save, yuko vizuri. Ukija kwenye defense, last man tackle Simba wako vizuri. Mechi ya juzi goli ya pili tuliona ile chip ball pass, chip pass technique, walikuwa vizuri. Ukija kwenye long ball passing technique, long range passing technique, long pass technique, Simba wako vizuri, na hata long distance ground pass Simba wako vizuri. Ukija kwenye finishing ya Bocco, ya Morrison na Kagere, ile right foot finish, left foot finish, miguu yote miwili wako vizuri kwenye finishing. Ukija kwenye ile finishing technique under pressure ya Bocco iko vizuri. Juzi goli ya kwanza tuliona hivyo. Final third play, tactical combination play, intelligent play, pattern attacking third, attacking pattern, Simba wako vizuri. So Simba kiufundi wako vizuri sana. Mtibwa mechi ni ngumu, lakini wako nyumbani. So lakini pia lazima wahakikishe ile penalty box play, return passing, passing performance, striker play, wing combination play, pattern play, passing play, counter play, pressing play, cross blocking, counter tactics wanakuwa 100% kuweza kupata matokeo, kwa sababu Simba kiufundi wako vizuri sana.